Kufuatia misako mbalimbali ambayo imekuwa ikifanywa na Mamlaka ya Maji Mkoa wa Kigoma kuwasaka watu wanaohusika na uibaji wa mita au dira za maji, hatimaye mamlaka hiyo imefanikiwa kumfikisha mahakamani Emmanuel Hilary mwenye umri wa miaka 19, ambapo kwa mujibu wa sheria mahakama ya mwanzo wilaya Kigoma Ujiji imemhukumu Bwana Emmanuel Hilary mwenye umri wa miaka 19 kifungo cha miezi 6 jela kwa kosa la kuiba mita za maji. Hukumu hiyo ikiwa imetolewa na hakimu mkazi wa mahakama ya mwanzo Ujiji Hassan Nuru Galiatano baada ya mtuhumiwa huyo kukiri kutenda kosa hilo. Kwa upande mwingine, mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo Saidi Jafari mwenye umri wa miaka 21 alikana kuhusika na wizi huo, hivyo kesi yake imeahirishwa na itasikilizwa tena tarehe 21 mwezi Novemba mwaka huu wa 2024, ambapo pia hukumu yake itatolewa.
Ni vitendo ambavyo vimekuwa vikifanyika kwa wateja wetu wote, na tumekuwa tukifanya juhudi mbalimbali za kuhakikisha kwamba watoto wanaoiba mita zetu za maji ambazo zimefungwa kwa wateja wanafikishwa katika vyombo mbalimbali vya sheria ikiwemo mahakamani kwa ajili ya kupata hukumu mbalimbali kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Kwa hiyo tunawaasa ndugu wakazi wote wa Kigoma na wateja wetu wote kuendelea kutupa ushirikiano sisi ofisi yetu ambayo chini ya kitengo cha sheria tumekuwa tukijitahidi kwa namna mbalimbali kuweza kuhakikisha watu wote wanaotenda hivi vitendo vya wizi au kuhujumu miundombinu yote ya maji wanaweza kufikishwa kwenye vyombo vya sheria na hatimaye kuweza kutokomeza kabisa vitendo hivi, na mwisho wa siku vitendo hivi vitaweza kuisha kwa sababu ngazi mbalimbali na vyombo vyetu vya sheria vinakuwa vikifanya kazi kwa karibu kama ambavyo tumeweza kufanya na kutoa hukumu leo kwa mkazi huyu. Tutahakikisha watu wote ambao wanafanya vitendo vyote vya kuhujumu uchumi wa mamlaka na kuhujumu miundombinu yetu yote tutaweza kuwafikisha katika vyombo vya sheria ikiwemo pia mahakamani kwa ajili ya kuweza kusomewa mashtaka na kupatiwa adhabu mbalimbali ambazo zitakuwa zimeendana na makosa mbalimbali wanayoyatenda.